Mmoja ambaye aliuliwa leo usiku baada ya juma moja mwingine kuuliwa. Kwa sasa namna mnavyoona ni waendeshaji pikipiki wanaoleta kelele na kutaka mwangaza ifanyike ili mauaji isiendelee kuzidi katika mji wa Butembo.
Kama tunaonekana hapa ni kwa sababu baliua moja kati ya wamembre wa Atamov mwenye tunatumikaka naye. Alors sasa tulimkuta mumaya shakufa, tunasema inaomba tuende former ba autorité ku hii jambo inapitikana na kubaonesha mfano tukie na mwili ya mwenye alifanya nini, mwenye alifariki. Parce que ilikuwa lundi passé, mwingine membre vile alikufa. Mara moja mardi ya jana, juste après une semaine na mwingine anakufa. Tunakuta ke trop c'est trop. Tubalete maraba maiti au peke basiseme no, bali alikuwa maiti ya taximan bakenda muzika, tumulete maraba musaki tukie tubaoneshe yeye baone gisi situation iko kofize mu ville ya Butembo.
Tunaweza jua kama alikufa namna gani? Alipigwa masasi ama je alikunywa pombe? Tunaweza jua.
Bon, ile ni compétence ya service ya sécurité parce que hapo ndio banapaswa mener ma enquête. Après ma enquête ndio batadéterminer kama alikufa namna gani. Sasa mimi hapa siwezi kuambia no nilifanya ma enquête nikakuta alikufa masasi parce que premièrement ça tulimvumbula asubuhi. Ilikuwa asubuhi ndio bataximen walikuwa wanachunguruka, banasema kuko taximan moya banamlogota mumai karibu ya parking ya Maben alishakufa. Na sasa tunafika pale tunakuta kweli analala mumai na moto iko yulu, partie ya yulu kuyeye. Hakika tusumbua tukasema eske mtu mwenye alikufa kwa mfano kucommettre accident. Moto normalement inapaswa kuwa inapaswa mulalia. Mais moto iko à part na vile iko à part. Ile ni point ya kwanza initusumbua. Ya pili, mtu wakati unafanya accident contact na kwa tu na iko normal mu moto, donc na iko en marche. Mais yeye balikuwa bashakata déjà contact, bashatia ku arrêt. Ile ikakuwa élément ya pili. Élément ya tatu, alikuwa havale viatu. Mtu mwalicommettre accident atia onaka Butembo taximan mwanatembezaka havale viatu. Seke ilikuwa point ya pili yenye ilitusumbua. Point ya tatu yenye iliacha tunasema isepeke batapasha kwa balimutupa pale juu mvua apparemment ilimkuta yeye déjà niko mumai. Pneu zake za mbele za moto zilikuwa zinabeba bimigeo vyote vyenye viliteremuka mumuvua na habikumufikia na ile mumai haikumufunika. Iliko parmi ma éléments ziliacha tunasema il faut tumpelekee kwanza ba autorité ba mener ma enquête. Après ma enquête ndio batapashwa tuambie kama mtu alikufa namna gani. Bon, après pale kwanza hatuwezi muchongea kusema litukaribisha mubaya parce que na sisi tulikia kwanza tuko pacifique. Na sasa unakuya wewe peke kwa upole na wewe atakupokea kwa upole. Wakia uko makali batakupokea kwa makali. Sasa tunakuya tunafika wanasema no, mkie na corps muidéposer kwanza muwanja ya mairie. Automatiquement na sisi tunakia na corps. Na anakamata deux personnes anaongea nabo pale polepole, anawapatia njia zenye tunaweza fuatilia kuke situation iishe. Na wakati yenye tumeongea naye anatuambia no, antuka tuanje comprendre corps natoka hapa wanapeleka ku morgue, après morgue tuangalia nabo na biko afanya nini ma enquête.
Je,
Mais ya muhimu ni kujua kwanza membre wetu alikufa namuna gani.
basi eske tunaweza jua majina zake na kuwa kwenye parking gani? Tunaweza jua hiyo.
Bon, kwanza alikuwa anatumikiaka 51. Alikuya Butembo anatumikaka iko kwa Atamov, mais anatumikaka mu centre ville, mwile ma parking za mu centre ville. Kwabo ni procure chini ya clôture ya Sipa, anatoka pale asubuhi anashukia ku centre ville. Na parce que batu walikuwa tungali émotionné sana, hatuyapata wakati ya kwenda vérifier matricule yake ku bureau. Na après hapa ndio tutaenda ku bureau tu vérifier sa matricule, tujue na parking yenye alikuwa mimi ni mtaximan kwanza wa Atamov.
Majina zake ni nani?
Jina yake yenye tunajua ni Christian. Hatuyapata zingine zote, mais yenye tunajua kwanza ni Christian. Ujumbe tu ni moya, ni kuomba serikali tusaidie. Parce que wakati tunanja poteza ba jeune, uliko jeune wa 20, wa une vingtaine d'années. Wakati tunampoteza njo Kongo ya kesho. Asa kesho tatumika na banani? Seke waongozi biko na kazi ya mingi ya kufaa kuangalia kama hewa ya mgini iko namna gani. Trop c'est trop, tulipoteza mwingine mumasasi, mwingine yule anakufa apparemment saa mwana anaweza kuwa alikuwa étranglé, saa mwana kulikuwa vitu fulani fulani. Inaomba watupatie mwangaza ya kweli, basi tuviche viche antuka bakatuvicha kama bafanye enquête, tunapashwa sama ile émotion za tunafika mkenya hatuwezi faa, mais batusaidie batupatie kwanza mwangaza parce que baba ingekuwa babandi bangepashwa mwana wanabeba moto yake, mais moto nayo iko pale.
Ni nani?
Ndio tulipata vile na share appel kutoka wamambre wetu kama tunapata Mtu anapatikana katika maji ya Kimemi na pikipiki iko pembeni, labda kama amefariki. Na kama tunafika hapa kwa état major ni kwa sababu wenzetu walikamata hiyo mwili wakaileta hapa kwenye ofisi ya commandant ville kusudi batrouver ta soit solution ya kudiligenter enquête jusqu'à ce que bajue nani balimuua. Ile ndio sasa tunafika hapa. Ndio.
Tunaweza jua walimu
Nikumesha tu juma moja kumepatikana mwingine taximan amefariki akiuliwa na risasi, na ilikuwa huzuni kwa sababu tulisikia ile mambo ilitupata, na lakini tunashangala kwa sababu ile hali inakuwa ya kutuhuzunisha sana. Tunakosa kama ni kwa nini sisi wa taximan tumekuwa victime wa kila siku.
walimuua.
Hakuna mpaka pale hakuna fununu ya kujua kama ni wanani walimuua, kwa sababu alipatikana asubuhi amefariki na pikipiki yake ilikuwa pembeni. Labda wakati watafanya maenquête, wakati enquête itakuwa, uchunguzi wakati utakuwa, watatuambia namna gani ule mtu alifariki. Hatujui kama watu walimkamata wanamtupa pale, hatujui kama waligombana, hatujui kama itakuwa namna gani. Donc tungali na imprecision kujua kama alifariki namna gani.
Kuna uainisha leo.
Bon, labda wapate ile hasira na wajicomporte vile, kwa sababu kwa kweli nimekuambia mbeleni, kumisha juma moja tumepata mwingine amefariki kwa kumua na risasi. Na labda wakati tena waliona ile corps, ile mwili tena mwenzao amefariki vile, labda walicomporte ile hali ikaacha wanafanya vile. Lakini tunawaita wakue kimya, kwa sababu wakikuwa kimya tutafanya uchunguzi, tutafanya enquête mzuri na tutapata fununu kama ule mtu alifariki namna gani, kwa sababu tukiendelea kuharibisha vitu vitaacha tusifanye uchunguzi wa mzuri. Tunawaita tu wafanye wakuwe kimya na tunawaza kama kesho ama kesho kutwa tutaenda tukamzika mwenzetu kwa ukimya.
Effectivement.
Parce que kama kitu iko kama likambo kama shida iko, est-ce que il faut na ile shida tu détruire ile kitu iko déjà?
Shida. Ndio.
Non, tuko na perdre déjà.
Ndio. Ndio.
Donc shida imekuwa imepatikana ku ville, il faut tout hamna gani ile shida iko. Donc comme ça, mais la première chose, ile corps iko kwa mort.
Effectivement. Na souffre que peut-être ilikuwa fasi yao ya kujiexprimer na kucomprendre ma émotion zabo, bata tutaongea nabo, mais ilikuwa fasi yao ya kujiexprimer puisque hakuya kushi une semaine na tushakaingiza plainte yetu ya kusema ndugu yetu alikufa, mais mtusaidie, mwingine iko batu kushaingia watu wabaya.
Non, non, ça je comprends. Ah, je comprends, je comprends. Oui, tout à fait. Oui. C'est pourquoi je dis nous allons. Hii mwingine,
Et voilà le deuxième cas. Na kama wataximene walikuwa na mwili hapa, walitaka ambia autorité compétente ya kwamba kuna shida ndani ya hii mwingine, ukamate madisposition zako, na ile haitaacha tunamwachilia, tutamwaccompagner na vile bazazi yake yuko hapa hapo, tunawapatia kwanza pole, tutapeleka mwili ku morgue en attendant maenquête zikuwe, tuyue ndugu yetu alikufa namna gani.
tout à fait. Oui.
Juu ukiangalia fasi kwa yale angukia, hapo kusema aliangukia mkilalo, hapana. Tufanye maenquête, uko na maéquipe tellement spécialisée, watakuambia ndugu yetu alikufa namna gani, na tusikuwa nalalia ma réclamation zetu, ma plainte zetu. Juu ça fait une semaine tuliingiza plainte yetu, na mimi nawaza kwa témoin tulikuletea hapa vitu fulani fulani, na mpaka sasa hii très bien hatuyapata jibu, na tunaomba.
Oui. Biko déjà mu ba service. Mais ile ba service iko nafanya kazi. Mais.
Monsieur, action usiende mu nani yangu.
Alafu ninaona kama nitatafuta wakubwa wa hiyo kikundi ya Atamov, nisumulie nao na niwaoneshe ya kwamba hiyo tabia ni tabia mbaya, hatuwezi kuendelea tukazikamata hivyo. Na kama hawatasikia, tutafika kiwango ya kusema sasa tunafunga na tunakataza hii kikundi ya Atamov kutumika kwetu Butembo, kwani inaonekana kama inaanza kuwa kikundi kenye kitaleta shida kusiku zinakuja mbele. Na leo kunakuwa polisi amelumia, wampiga majiwe hapa ku mairie, na hiyo yote tunaitia ukichwa wale wa motard wenye walifika hapa, na ni kikundi kia Atamov. Hivi ndio message nipenda nipane leo. Mimi nawaita tena kurudia kimya, kukua wapole, kwani shida ilifika. Tuchunguze kwana tujue ni namna gani alikufa namna gani, kwani tukijua kama alikufa na kitu gani ndio tunaweza tukaweza tukapana usi ma conseil kwa watu wenye wanabakia mkikundi. Asante sana.
Monsieur, action usiende mu nani yangu. Nikiwa katika mji wa Butembo, mimi ni mwanampenzi Manzekele kwa niaba ya Leo Njo Leo.